Hello friends, hii ni channel yetu. Mimi naitwa Robinson Kiga, wengi wananiita Mwalimu Robinson. Leo nimeona nije tukumbushane mambo matatu ambayo unapaswa kuyaepuka pale unapokuwa kazini au unapokuwa kwenye kundi la watu wengi sana. Haya mambo matatu unapaswa kuyaepuka. Jambo la kwanza ni epuka sana pindi unapokuwa kazini, epuka sana kula vyakula ambavyo unaletewa na wafanyakazi wenzako. Kumbuka kwamba chakula ni ibada, lakini tena chakula kimeunganishwa na vitu mbalimbali sana. Sasa kama mtu anapokuwa anapika chakula, anaweka vitu mbalimbali sana, anaweka kitunguu, anaweka mafuta, anaweka nyanya na nini. Atashindwaje kuweka dawa ambayo ni ameelekezwa aweke kwa namna ile? Yaani atashindwaje kuweka kitu ambacho ameonyeshwa akiweke kwa namna ile? Umeona? Kwa tunaposema kwamba epuka kula vyakula ambavyo unapewa na wafanyakazi wenzako, sio kwamba ni vibaya, ni vizuri kula, lakini sasa kwenye swala la chakula nitakiwa uwe makini sana, kwa sababu huwezi jua ndugu yako au yule mfanyakazi mwenzako ana nia gani na wewe. Kwa sio vizuri sana kula vile vyakula, kwa sababu huwezi kujua mfanyakazi mwenzako anawaza au anakuwazia nini. Kitu cha pili unachotakiwa kuepuka pindi unapokuwa kazini au unapokuwa unafanya kazi na wenzako ni lile swala la kukaa vibaraza na kuanza kujadili maisha yako binafsi. Unajadili unaishije, unajadili uchumi wako, unajadili mahusiano yako, unajadili mahusiano yako yaliyopita. Yaani tuseme kwamba wewe umevaa nguo, si ndio? Lakini unapokuwa unafanya vile unakuwa unajivua nguo. Kitakachobakia ni nini? Yaani wewe unajiweka mtupu. Epuka hayo mambo sana, kwa sababu adui akikujua vizuri ndo anapokumaliza. Unapokuwa unajadili mambo yako ya ndani, yani katika maisha yako, katika mtu anayekupenda, katika mtu ambaye ana nia nzuri na wewe, ni anaweza kakuinua. Sikatai, anaweza kakuinua. Lakini katika mtu ambaye ni adui yako, ambaye anakuchukia, ndo njia ya kukuangamiza. Sasa basi tunasema hivyo kwamba uepuke hicho kitu kwa sababu gani? Hatujui tabia au nia ya yule mfanyakazi mwenzako au yule mtu ambaye uko karibu naye. Kwa hicho kitu epuka nacho sana. Kwa sababu gani? Wewe unapokuwa unajulikana ndani na nje, umeona, ni rahisi sana mtu kukumaliza, na ambaye yuko karibu yako ni rahisi sana kukumaliza. Kwa tunasema mfanyakazi mwenzako mmekutana katika kufanya kazi, fanyeni kazi iliyowakutanisha pale, sio kuanza kujadili nini, sio kuanza kujadili maisha yako binafsi. Sawa? Umeona? Kwa sababu utakuta mwingine ana discuss kwamba anaishije na mume wake, anaishije na mke wake, anaishije na ndugu zake, mtaani ikoje nini. Sio vizuri. Sio vizuri. Kwa kitu cha tatu ambacho unapaswa kuepuka ni ile kumkaribisha nyumbani au kumkaribisha katika maisha yako mtu yeyote ambaye unakutana naye katika sehemu ya kazi au sehemu yoyote ile. Tumezoea sisi wa Tanzania tunapokuwa tunatoka kazini au vijiweni kupiga stori au sehemu yoyote ile ambapo unajua kuna makusanyiko ya watu ambao wewe huu unashinda pale. Tumezoea sana kusema kwamba rafiki yangu twende wapi? Basi tupite pite nyumbani, tukitoka hapa tupite pite nyumbani, nimetoka labda kuangalia mpira, umetoka wapi? Tupite pite nyumbani upaone. Ni vizuri, lakini usiruhusu kila mtu aweze kujua maisha yako binafsi, na sio kila mtu akumruhusu kuingia katika nyumba yako au sehemu unapokaa, kwa sababu anasema sio kila anayetia huruma anapaswa kusaidia. Wengine wanatia huruma kwa sababu ya sababu fulani ambayo ipo katika maisha yao, kwamba kuhusu wewe wakufanyeje. Kwa epuka sana hiki kitu. Umeona? Epuka sana kwa sababu hatujui mioyo ya watu ikoje. Epuka sana hivi vitu. Kwa epuka sana hivi vitu vitatu ambavyo sema kwamba epuka chakula, Epuka kula kula ovyo vyakula vya wafanyakazi wenzako, lakini pia epuka kukaa vibarazani na kuanza kudiscuss maisha yako na vitu vyako pamoja na wafanyakazi wenzako. Lakini pia epuka sana kumkaribisha nyumbani kwako au kwenye maisha kila mtu ambaye unakutana naye kazini au kila mtu ambaye upo naye karibu. Umeona? Kwa sababu ni hatari sana. Ni hatari sana, ni kitu ambacho unaweza kukichukulia cha kawaida sababu sisi tumezoea mizaha, lakini ni very dangerous. Kwa sababu katika maisha ya kawaida ya binadamu tunajua kwamba maisha yameundwa na segments mbalimbali, yani yameundwa na vitu mbalimbali. Unapokosea kitu kimoja unafungwa goli moja au mbili. Kwa ni rahisi sana hivi kuvichukulia vya kawaida, lakini ni vitu ambavyo viko sensitive sana. Mimi sina mengi, naomba tu tusaidie kushare, subscribe, like video watu wengine waione, kwa sababu ina kitu unique. Asante.